Na barabara kabisa, mtazamaji wetu, mambo safi kabisa katika kutia nanga ama katika nafasi ya kumalizia malizia ni kukunja chamvi, maana yake mambo imekuwa sawa kabisa, mambo matamu zaidi, na nimepata ndugu ambao wanatabasamu vizuri sana hapa, yani mtazamaji wetu, acha tusikize mengi kutoka kwao. Habari ndugu yangu?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Vincent Omom kutoka Mbita Young Adults Choir, Mbita Central. Yes.
Na ni kipi ambacho kinafanya ukuwe na furaha zaidi vile uko hivyo?
Chenye inanifanya nikuwe na furaha zaidi ni kwamba tumeshinda leo tuzo la kipekee la Adventist Annual Concert ya AMAC. Hii inaitwa Kenya One. Unaiweza iona vizuri kama unaitazama katika runinga yako. Ni vilivyo hata hii cheti yenyewe inaonyesha kwamba furaha yetu iko murwa, imejaa teletele na tunatoka Homa Bay.
Moja kwa moja umetoka Homa Bay. Sasa tupate mengi tena zaidi kutoka kwa ndugu yetu hapa ambaye ametazama tabasamu tena vizuri tena zaidi, maana yake mambo safi hapa. Habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Otila.
Ulisema hutakosa kuhudhuria katika tamasha hili.
Singeweza kosa. Singeweza kosa.
Furaha yako leo ni ipi?
Tumeipeleka nyumbani. Kenya One, Young Adult Choir Mbita Central.
Mmetoka kule Homa Bay mpaka hapa Nairobi mka chukua ile tuzo mkaenda nalo nyumbani.
Kabisa kabisa.
Ni lipi ambalo unasema wale ambao hawakuweza kuhudhuria katika tamasha hili?
Naweza sema kuna next time. Lakini sisi kama Mbita Central Young Adult tuta defend hii taji for the next 3 years, ndio at least tutaachia wengine pia na wao pia tuende category nyingine.
Kwa hiyo unasema kwa udi na uvumba utahakikisha kwamba inabaki nyumbani.
Kabisa kabisa.
Kwa muda gani?
3 years alafu tuende the next category.
Na una jambo ambalo unasema kwa wale ambao hawakuweza kuhudhuria?
Tunashukuru sana kwa support yao. Kuna wenye kwaya wangeweza kufika maana hapa ni mbali, Nairobi ni mbali na sisi ni watu wa Homa Bay. Lakini tunashukuru support yao, walifanya tukafika hadi hapa. Hii ni nini yetu sisi sote.
Haya, wacha tupate pia mwenzetu hapa mmoja pia tuweze kumalizia na pamoja naye. Habari ndugu yangu?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Jackton Okich. Yes, kutoka
Furaha yako leo ni ipi katika KICC hapa ambako kumekuwa na tamasha la muziki kweli kweli?
Furaha yangu kuu sana sababu tumepata fursa ya kuhudhuria hapa, tena tumepata fursa ya kupata ushindi yetu. Yes.
Na walikuwa wanatumia mbinu gani ili kuweza kuteua wale ambao wanashinda?
Ni kura walikuwa wanapiga. Na sasa tulipata idadi mingi sana ya wale ambao walitupigia kura. Yeah.
Asa, mko waimbaji wa kwaya kama kanisa ama ni kikundi ambacho mmeteua katika kanisa ambalo ambako mnaishi mnashiriki?
Ni kikundi ndani ya kwaya. Yes.
Ni ya wanaume pekee yao ama ni ya kina dada pia wako?
Kina dada pia wako tena wengi sana. Kuna wale ambao wanaimba soprano, wale ambao wanaimba alto. Lakini vile tu mwenzangu amesema, tunatoka Homa Bay na huko ni mbali. Sasa hawangeweza kufika hapa wote. Sasa ni sisi ndio tumekuja ili tuwa represent. Yes.
Na ni kama ulikuwa na fununu kwamba mnaweza kuwa mmeteuliwa kuwa washindi ama ndio maanake mkasema mpaka mpige mbio mfike hapa. Mlikuwa na fununu ama namna gani?
Kwa kusema ukweli, hatukuwa na habari yoyote. Tulikuja tu tuone function venye iko, lakini tulipigwa na butwa mingi sana tuliposikia jina yetu kama imetangazwa kama washindi, tulifurahi sana. Yes.
Na barabara kabisa, mtazamaji wetu, ni nduku ambayo wamejaribu sana kupiga hesabu yao kutoka kule Homa Bay mpaka hapa Nairobi kuweza kuhudhuria tamasha hili, na watakuwa natupa wimbo moja hapa tuweze kujua sauti zao pia zikoje. Walikuwa ni ndio mthibitisho kwamba kweli walikuwa washindi, na bila shaka
Lakini tunaleta jina moja tu linalo okoa wanadamu, lakini tunaleta